Na hii ni Saa ya Bahari kutoka hapa Ayin Safi. Ukanda wa kijeshi wa Pwani ya Magharibi ya Wizara ya Ulinzi ya Libya umetangaza kuwa umeanzisha operesheni kubwa ya kijeshi ya kupambana na uhalifu katika eneo hilo. Taarifa ya jeshi hilo imesema kuwa awamu ya kwanza ya operesheni hiyo imeanza katika mji wa Al-Zawiya ulioko umbali wa takriban kilomita 45 magharibi mwa mji mkuu wa Tripoli. Taarifa hiyo pia imekanusha madai kwamba operesheni hiyo imeanzishwa kwa malengo ya kisiasa, ikisisitiza kuwa lengo lake hasa ni kudumisha usalama na kuimarisha utulivu katika eneo hilo. Ukanda wa kijeshi wa Pwani ya Magharibi mwa Libya, ambao umeshuhudia ongezeko la magendo ya mafuta, dawa za kulevya na uhamiaji haramu, awali uliwaomba wakazi wa Al-Zawiya kujiepusha kukaribia maeneo yanayotiliwa shaka na maficho ya uhalifu kwa usalama wao, kwani itakuwa vigumu kwa wanajeshi kutofautisha baina ya mhalifu na raia mwema wakati wa operesheni za kijeshi katika eneo hilo. Hivi karibuni mji wa Al-Zawiya umeshuhudia mapigano makali ya kutumia silaha, ambapo mapigano ya karibuni zaidi ni yale yaliyotokea katikati ya mwezi uliopita wa Desemba 2024, wakati kiwanda cha kusafirisha mafuta cha Al-Zawiya, na ambacho ni cha pili kwa ukubwa nchini Libya, kilichojengwa mwaka wa 1974 kiliposhambuliwa na kuharibiwa sana. Tangu mwaka wa 2011 wakati wa kampeni za kuupindua utawala wa Kanal Muammar Gaddafi, hadi hivi sasa Libya haijawahi kuwa na utulivu wa kuaminika, hususan kutokana na kuweko makundi mengi hasimu yenye silaha, ambapo kila moja linapigania kuwa na ushawishi mkubwa zaidi nchini humo. Usiache kulike na kusubscribe.